Karibu katika N&M na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV, tuweze kufahamu ukweli ambao unahusiana na mahusiano. Je, ni ukweli upi ambao umejificha katika mahusiano ama ni siri ipi ambayo imejificha katika mahusiano? Swala zima la kuwa katika mahusiano ni jambo ambalo kwa maisha ya mwanadamu ni sehemu ya maisha ama ni jambo ambalo ni la kawaida sana. Na mara nyingi kuna watu wanafaidika kutokana na mahusiano, lakini pia kuna watu wanaingia hasara kutokana na haya haya mahusiano. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa ni faida ama vinaweza vikakuweka wewe pazuri kulingana na mahusiano hayo jinsi yatakavyokuwa, hasa zaidi yakiwa ni mahusiano ambayo kimsingi yanakuwa ni mazuri ama tunasema ni mahusiano yenye afya. Mambo ambayo usiyoyafahamu kuhusiana na mazingira haya ya mahusiano ni kwamba pindi ambapo unakuwa na hisia za kumpenda mtu ama tayari umempenda mtu, hichi kitu kinakuwa ni kama vile mtu ambaye anatumia vidonge ama tunasema anatumia dawa, kwa sababu hii inafanya baadhi ya homoni katika mwili wako kuweza kuzalishwa, ambazo kimsingi homoni hizi zinaweza zikakufanya wewe kuweza kuwa na furaha, na homoni hizo ni kama vile dopamine, oxytocin, lakini pia na adrenaline. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya homoni ambazo huwa zinazalishwa pindi ambapo unakuwa katika uhusiano ambalo ni zuri, ama tunasema pindi ambapo unaingia katika uhusiano la kumpenda mtu ama mkawa mnapendana. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile mtu ambaye anaishi kwa kutumia vidonge ama dawa. Ukweli ambao upo katika mahusiano. Ndio maana kuna muda unaweza ukawa unahisi kuchanganyikiwa pindi ambapo unakuwa umempenda mtu, pindi ambapo hisia zako zinakuwa ziko kwa mtu fulani. Lakini ukweli mwingine ambao upo ni kwamba ikitokea ukiwa na msongo wa mawazo ama stress, kitendo cha wewe kuweza kumkumbatia mpenzi wako ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia kuondoa mawazo hayo ama hizo stress ambazo kimsingi zinaweza zikawepo. Kwa hiyo huu ni utafiti ambao umeweza kufanyika na inaonekana kwamba mahusiano ni sehemu kubwa kabisa ambayo inasaidia kuweza kuwaondoa watu stress, na hii ni kwa sababu inaongeza kiasi fulani cha mudi ambayo inakuwa ni nzuri pindi ambapo unakuwa na mtu ambaye unampenda. Lakini pia ukweli mwingine ambao upo kuhusiana na mahusiano ni kwamba mara nyingi moyo ambao unakuwa na furaha katika mahusiano ndio moyo ambao unakuwa na afya, na hii inasadikika kwa zaidi ya watu takribani milioni 3.5. Basi mara nyingi huwa wanaepukana na matatizo yale ya moyo ama tunasema matatizo ya presha, na hii ni kwa sababu ya kuwa katika mahusiano ambayo yanakuwa na furaha. Kwa hiyo mahusiano haya yanawafanya waweza kuepukana na magonjwa ambayo yanaweza kuambatana na mazingira yale ya moyo ama mazingira yale ya mfumo wa damu. Lakini pia ukweli mwingine ambao unahusiana na mazingira haya ya mahusiano ni kwamba hata wanyama pia nao huwa wanatafuta wapenzi wa kuweza kuishi nao. Hii ni tafiti ambayo ipo, lakini pia ilishawahi fanyika na ikagundulika kwamba sio binadamu tu, hata wanyama ama viumbe wengine huwa pia wanatafuta wapenzi ama wenza ambao kimsingi wataweza kuishi nao katika maisha ama date nao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo pia hata kwa wanyama ama ni jambo ambalo ni la kawaida, na hii inaashiria kwamba mahusiano ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika maisha ya viumbe hai ambao wanaishi katika uso wa dunia. Lakini pia ukweli mwingine ambao upo katika mahusiano ni kwamba pindi ambapo unakuwa umempenda mtu ama tunasema unaishi na mtu katika hali ya upendo ama tayari unakuta hisia zako ziko kwa mtu, pindi ambapo mtakuwa mkitazamana katika macho yenu, ni kitu ambacho huwa kinabadilisha mapigo yenu ya moyo. Kwa hiyo mapigo yenu ya moyo yatakuwa yakibadilika, na hii ni kwa sababu ya hisia ambazo zinatengenezeka ama zinazokuja baada ya nyie wawili kuweza kuangaliana, hasa zaidi watu ambao mnapendana. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinaonyesha ni kwa kiasi gani mapenzi yana nguvu katika maisha ya mwanadamu, ama tunasema mahusiano yana nguvu katika maisha ya viumbe hai. Lakini pia kuwa katika mapenzi ama katika mahusiano ya kimapenzi ni kitu ambacho kinasababisha zaidi ya watu wengi kuweza kuoa. Watu wengi wanaoa ama tunasema watu wengi wanajikuta wameingia kwenye maisha ama makubaliano maalum ambayo kimsingi ataishi na mtu mwingine, na hii ni kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ni kitu ambacho kwa asilimia kubwa kinasababisha watu waweze kuoana. Kwa hiyo pale kunakuwa hakuna kitu kingine ambacho kinaweza ikawa ni sababu, lakini sababu kubwa ni mapenzi. Ni tofauti na jinsi ambavyo imekuwa kwa baadhi ya mahusiano ambayo yanakuwa sio ya kweli, ama tunasema huyu mtu anakuwa hajakupenda, anaweza akawa yuko pale kwa ajili tu ya kuweza kutumia pesa yako, lakini kama anakuwa ni kweli amekupenda, basi ni kitu ambacho kinaweza kikamlazimisha yeye aweze kuishi na wewe pasipo kuangalia vitu vingine, ama tunasema mkaweza kuishi kwa pamoja.
kwa sababu tu ya mapenzi. Lakini pia ukweli mwingine ambao upo katika swala zima la mapenzi na mahusiano ni kwamba ndoa ni kitu ambacho huwa kinakujaga kuwa maarufu zaidi kuliko vitu vyako vingine vyote ambavyo pengine ulishawahi katika maisha yako. Ni kitu ambacho kitafahamika zaidi kuliko vitu vingine ambavyo wewe unavifanya katika maisha yako, kuliko kazi ambayo unaifanya, kuliko vitu ambavyo kimsingi ulishaishiriki kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mahusiano yako ni kitu ambacho kitakuwa ni maarufu zaidi kuliko vitu vingine. Na hii ni kwa sababu asilimia kubwa ya watu huwa wanapenda kuweza kufahamu uko na nani sasa hivi, huyo mtu atakuweje, ana muonekano upi, je, huyo mtu mnapendana naye kivipi? Yaani kunakuwa na hali fulani ya watu kuweza kutaka kujua kuhusiana na maisha yako ya mahusiano. Kwa hiyo huu ni ukweli ambao upo katika mahusiano. Lakini pia ukweli mwingine ambao upo katika mahusiano ni kwamba pindi ambapo unakuwa umempenda mtu ama uko kihisia na mtu, hichi ni kitu ambacho kinakuwa kama vile ni addiction. Yaani unaweza ukajikuta ni mtu ambaye umekuwa mwenda wazimu wa mapenzi ama mahusiano, kitu ambacho kinakuwa na nguvu sana, na hii inaweza ikakufanya pindi ambapo umeingia kwenye mahusiano ama tayari umekwisha fanya maamuzi ya kuwa katika mahusiano, ukajikuta ni mtu ambaye huwezi kuishi pasipokuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na hii ndiyo sababu ambayo inaweza ikasababisha mtu hata kama akiachana na mtu ndani ya muda mfupi akawa na mtu mwingine, na hii ni kwa sababu mapenzi ama maisha haya ya kimahusiano yanakuwa ni kama vile addiction, ama tunaweza tukasema ni kitu ambacho kinaweza kikamkaa mtu kiasi cha kwamba akashindwa kuweza kuondoka huko. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza likampa mtu ugumu kuweza kuacha pindi ambapo atalianzisha. Ndio maana asilimia kubwa ya watu ambao tayari walikwisha ingia katika mapenzi ni ngumu sana kuweza kuacha swala zima la mapenzi, na hii ni kwa sababu inakuwa ni kama addiction, ama tunasema inakuwa ni kama kilevi. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mtu kuweza kuacha. Huo ni ukweli ambao unapatikana katika mazingira haya ya mahusiano. Lakini pia ukweli mwingine ambao upo katika mahusiano, pindi ambapo unakuwa umependana na mtu na uko naye kimahusiano, basi ni kitu ambacho kinaweza kikarahisisha ama kinaweza kikapunguza maumivu yako ya mwili, viungo na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukajisikia wakati mwingine hata kuwa vizuri ama kupona. Na wakati mwingine unaweza hata usiende kwa daktari kabisa kuweza kucheki mwili wako ya kwamba unajisikiaje, na ni kwa sababu upo katika mapenzi ama tunasema umeingia katika hali ya kihisia ya kumpenda mtu na unaishi katika mapenzi ambayo yanakuwa ni mazuri. Hii inakufanya kuweza kuondokana na mazingira yale hatarishi, hasa zaidi ya maumivu ya mwili. Lakini pia jambo lingine ambalo la ukweli kuhusiana na mahusiano ni kwamba unapokuwa katika mahusiano, kwa asilimia kubwa watu wengi wamekuwa wakibadilika utu wao. Yaani nguvu ya mahusiano ambayo ipo katika maisha yako inaweza ikakufanya wewe kubadilika kitabia. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakuwa na tabia nyingine tofauti, na hii ni kwa sababu ameingia katika mahusiano. Kuna mwingine anaweza akawa na utu zaidi, akaanza kujiheshimu, na hii ni kwa sababu yuko kwenye mahusiano. Lakini pia kuna mwingine anaweza akawa na tabia za ajabu ama akabadilika kabisa, na hii ni kwa sababu yupo katika mahusiano. Kwa hiyo inategemea na aina gani ya mahusiano ambayo huyu mtu atakuwepo. Kwa hiyo anaweza akawa ni mtu mzuri ama mbaya sana, na hii ni kwa sababu ya mahusiano ambayo kimsingi atakuwa ameyapata. Lakini pia ukweli mwingine ambao upo katika mahusiano, ukarimu ama tunasema ubinadamu ama tunasema kuheshimiana, lakini pia kuchukuliana ile kirafiki katika mahusiano ni kitu ambacho kinafanya mahusiano yaweze kukaa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ukikuta upo kwenye mahusiano ambayo yanakuwa hayana ukarimu ndani yake, ni ngumu sana kuweza kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha mahusiano ambayo kimsingi yanakuwa na ukarimu ndani yake, kila mmoja anamuelewa mwenzie, mnaheshimiana, mnaishi vizuri kwa kujaliana na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mahusiano yenu yakawa ni ya muda mrefu zaidi. Lakini pia ukweli mwingine ambao upo katika mahusiano ni kwamba mapenzi ya mbali ama tunasema haya mapenzi ambayo tunaita distance relationship ama distance love ni moja kati ya mahusiano ambayo yanadumu sana. Na hii tafiti inaonyesha wazi ya kwamba mara nyingi watu ambao wanakuwa wako karibu karibu sana muda mwingi ama muda mrefu, ni ngumu sana kwa mahusiano yao kudumu kwa sababu ugomvi, lakini pia mambo ya hapa na pale, kutofautiana kutakuwa ni kwa karibu zaidi, ama tunasema inakuwa ni kitu ambacho kinatokea mara kwa mara. Lakini Ukiwa na mpenzi wako ambaye pengine yeye anaishi labda mkoa fulani na wewe ukawa unaishi mkoa mwingine, ni kitu ambacho kinaweza kikafanya mahusiano hayo yakadumu ama tunasema yakawa na nguvu kubwa kuliko mahusiano ambayo mnaweza mkawa mnaishi kwa pamoja kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo hii ni tafiti ambayo imefanyika inaonyesha kwamba mahusiano ya mbali ni mahusiano ambayo yanakuwa na uimara zaidi kuliko mahusiano yale ambayo kimsingi watu mnakuwa mkiishi pamoja ndani ya nyumba ama mkikaa pamoja. Lakini pia mapenzi pamoja na cheko ambayo inamtoka mtu ni kitu ambacho kinakuwa katika mstari mmoja ama tunasema ni vitu ambavyo vinalandana. Na tafiti hii iliweza kufanyika pindi ambapo kuna wenza wawili waliweza kukalishwa chini na wakawa wanaangalia sinema ama wakawa wanaangalia tamthilia ambayo ilikuwa ni ya kuchekesha. Ikaweza kuonyesha ya kwamba kwa sababu ya mapenzi waliokuwa nayo ama upendo ambao walikuwepo nao, katika zile sehemu ambazo zinakuwa ni za kucheka, walijikuta wote kwa pamoja wanacheka kwa wakati mmoja pindi ambapo kunatokea tukio la kuweza kuchekesha. Na hii ni kwa sababu mapenzi ama tunasema hisia hizi za kimapenzi pamoja na cheko ama tabasamu ambalo linamtoka mtu ni vitu ambavyo vinaenda ama vinalandana kwa pamoja. Kwa hiyo ukiona kwamba pengine unaangalia movie na mpenzi wako, labda wewe ukawa unacheka zaidi alafu yeye akawa ananuna, tambua ya kwamba hapo kunakuwa hakuna usahihi, hakuna mazingira mazuri ya mapenzi haya. Pengine kuna tatizo ambalo lipo linalosababisha mpenzi wako asiweze kufurahi hata kama kunakuwa na vitu ambavyo vinakuwa ni vya kuchekesha mbele yake. Kweli mwingine ambao upo katika mahusiano ni kwamba mara nyingi watu wamekuwa wakiwapata wenza wao katika mazingira ambayo yanakuwa sio ya kutegemea. Yaani huwezi ukadhamiria kwamba mimi naenda sehemu fulani basi nitakutana na mchumba wangu huko ama ndio nitampata mtu ambaye nitapendana naye. Ila unajikuta tu imejitokeza yenyewe, yani automatic, pasipo wewe kuweza kutarajia ama kupanga ya kwamba naenda sehemu fulani basi nitakuwa na mpenzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea katika mazingira ambayo wewe mwenyewe hutarajii. Kwa hiyo huu ni ukweli ambao upo katika mahusiano. Lakini pia ukweli mwingine ambao upo katika mahusiano, tafiti zinaonyesha wanaume wengi wanawahi kupenda zaidi ama tunasema wanawahi kupenda kwa haraka kuliko wanawake. Wanawake huwachukua muda mpaka kuweza kufikiria, mpaka kuchukua maamuzi ya kwamba huyu mtu naweza nikawa naye kwenye mahusiano ama vipi. Lakini mwanaume ni mtu ambaye ni mwepesi zaidi katika swala zima la kupenda. Na hii ni tafiti ambayo imeweza kufanyika na imeweza kuonyesha kwamba mwanaume yeye ana hisia za karibu ama tunasema ana hisia za kupenda haraka kuliko mwanamke. Lakini pia ukweli mwingine ambao upo katika mahusiano ni kwamba pindi ambapo utakuwa na mtu ambaye mnapendana naye, lakini pia ni mtu ambaye kimsingi mnaishi katika mapenzi ya kweli, ni kitu ambacho kinaweza kikakuepusha na gharama za kifedha. Na hii ni kuhusiana na mazingira yale ya kwenda kucheki afya mara kwa mara ama kwenda kutibiwa hospitali na vitu kama hivyo, kwa sababu ukiwa kwenye mahusiano yenye furaha yanaweza yakakutengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuwa na afya njema isiyokuwa na magonjwa, na hii ni kwa sababu ya hisia ambazo zinakuwepo za kimapenzi kati yenu nyie wawili ambao mnapendana. Kwa hiyo hii inaweza ikakupunguzia wewe kwenda kwa daktari, na hata wakati mwingine ikitokea unaumwa unaweza ukajikuta unapona haraka, na hii ni kwa sababu ya kuwa na mtu ambaye kimsingi mnapendana. Lakini ukikutana na mahusiano ambayo ni changamoto ama ni stress, yanaweza yakakufanya kila siku ukawa unalazwa ama ukawa unaugua mara kwa mara. Lakini pia ukweli mwingine ambao upo katika mahusiano ni kwamba mahusiano ni kitu ambacho huwa kinapunguza presha ya damu ama tunasema kinapunguza presha. Ukiwa kwenye mahusiano ambayo kimsingi ni mazuri na yenye afya, yanaweza yakakusaidia kwa asilimia kubwa sana kuondokana na mazingira yale ya presha, magonjwa yale ya moyo na magonjwa mengine mengine ambayo yanaweza kawa kama vile stroke, pressure za hapa na pale na vitu vingine. Ila ukiwa kwenye mahusiano ambayo kimsingi yanaweza yakawa ni mabaya, yanaweza yakakuingiza kwenye magonjwa hayo zaidi. Asilimia kubwa wengi wamekuwa wakiingia kwenye magonjwa hayo ya stroke, pressure na vitu kama hivyo, na hii ni kwa sababu wapo katika mahusiano yasiyokuwa sahihi ama tunasema ni mahusiano ambayo ni mabaya. Lakini ukweli mwingine ambao uko katika mahusiano ama tunasema uko katika ndoa, mara nyingi mahusiano mengi yanazidi kuwa bora ama ukaribu wenu unazidi kuwa bora, na hii ni katika hali ya vipindi. Yaani hii inaendana kwa vipindi. Mfano labda mlivyoanza mahusiano yenu kulikuwa kuna hali fulani ambayo ilikuwepo, labda mahusiano yenu yalikuwa na nguvu sana, mlivyoenda mkazoeana, mahusiano yenu Labda kiasi fulani cha nguvu kikaanza kupungua, mlipozoeana kabisa mkaanza kuishi na kuona kawaida, yani mkawa kama vile mmechukuliana nyie sasa ni ndugu, lakini pia kila mmoja anakuwa sio mgeni na mwenzie. Kwa hiyo ukakuta hali fulani ya ukawaida imeingia. Kwa hiyo mahusiano yanaenda kulingana na hatua ama yanaenda kulingana na vipindi ambavyo kimsingi mnakuwa tayari mmekwisha ishi kwa pamoja ama mpo kwa pamoja katika maisha hayo ya kimahusiano. Ukweli mwingine ambao upo katika mahusiano ni kwamba ikitokea labda umempenda mtu fulani ama uko labda na mwanaume au mwanamke katika maisha yako, ni kwamba inafikia hatua harufu zenu zinaweza kuchukua nafasi kubwa sana kuliko muonekano ama jinsi ambavyo mnatazamana nyie wawili. Yaani ya kwamba mpenzi wangu labda nimezoea kumuona kwamba ana uzuri huu ama labda anaonekana hivi, na basi inafikia hatua ya kwamba pindi ambapo mnakuwa tayari mmekwisha kaa kwa pamoja, mmeshafahamiana na vitu kama hivyo, kuna kipindi inafikia harufu zinakuwa ni kitu ambacho kimsingi kinakuwa kina nguvu katika mahusiano yenu kuliko jinsi ambavyo nyie mnatazamana. Kwa hiyo unakuta ukisikia harufu ya mpenzi wako unajikuta we mwenyewe hisia zinakuja, ama tunasema ni kitu ambacho kinakupa mvuto zaidi kuliko jinsi ambavyo unamuona mpenzi wako ama jinsi ambavyo unamtazama. Pia ukweli mwingine ambao upo katika mahusiano, ikitokea umempenda mtu ukawa unahisia naye zaidi, ama tunasema ukawa labda umedumbukia zaidi, ni kwamba unaweza ukajikuta unafanya mambo ambayo kimsingi hukuweza kufanya hapo awali ama hujawahi kufanya ama ulikuwa unaona ni magumu kuweza kufanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo hivyo, na hii uhalisia utaweza kuona kwenye maisha ya kawaida ni kwamba kuna watu wanaweza kachukua maamuzi ya kufanya matukio ya ajabu sana kama vile mauaji, kujiua wao wenyewe ama kufanya vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa ni vya ajabu sana, vya kitofauti, na hii ni kwa sababu ya kupenda ama kuingia katika mahusiano na mtu. Kwa hiyo hii inaashiria ni kiasi gani mapenzi yana nguvu zaidi. Lakini pia kulingana na tafiti ambazo ziliweza kufanyika zinaonyesha ya kwamba mahusiano ya online ni mahusiano ambayo yanafanya kazi zaidi kwa dunia ya sasa kuliko mahusiano ambayo pengine mnakuwa labda mkikutana sehemu na mtu fulani, bali asilimia kubwa wengi wamekuwa wakikutana kwa kupitia njia ya online, kwa kutumia mitandao ya kijamii, na mahusiano hayo yamekuwa na nguvu zaidi kuliko mahusiano ambayo unaweza ukakutana na mtu ukaweza kumueleza kwamba ana kwa ana ya kwamba nakupenda, nahitaji kuweza kuwa na wewe. Niweze kusema asante na imani umeweza kujifunza machache haya katika segmenti hii ya ukweli kuhusiana na mahusiano, na kipindi hewani ni N&M. Tuweze kukutana katika segmenti nyingine ambazo zitakuwa zinaendelea katika chaneli yako hii ya DMendTV. Niseme asante sana na bye bye.